Huyu alikuwa mganga wa kienyeji. Huyu ni mganga wa kienyeji. Eh? Nisikuguse. Kwa nini nisikuguse? Ulikuja kufanya nini kwenye mkutano? Ulikuja kufanya nini? Ah, si niliwaambia tusijaribiane. Tulisema tusijaribiane. Pa! Huyu alikutumwa huyu. Huyu ni mchawi. Mwenyewe amekiri. Nimesema wachawi tusichezeane hapa. Si ndio jamani? Kuna fire. Lakini Mungu ni wa upendo sana, atamponya yule binti.
Amen.
Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Dada, nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na miezi miwili silali, sipati usingizi, ila leo nilikuwa nimekaa nyumbani nikawa nasikia sauti yako, nikajisikia nakuja.
Ulikuwa nyumbani wapi huko?
Nikopo nyumbani maeneo kule ya Kasia, nikawa nasikia sauti yako.
Ukasikia sauti, ukaamua kuja. Hiyo ni sauti ya Yesu mwanangu. Njoo, njoo.
Amina.
Leo utalala wewe kama mtoto mdogo. Inua mikono yako miwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namfungua macho ya huyu mtoto kuanzia sasa. Shetani amemwonea huyu mtoto. In the name of Jesus. Akawe mzima katika jina la Yesu. Amen. Unaitwa nani? Unaniona? Hebu niangalie. Unaniona? Nyosha kidole hivi. Kimoja, viwili, vitatu, vinne.
Mimi wiki iliyopita kuna sehemu nilienda, lakini nilitumbukia chooni.
Ulienda sehemu ukatumbukia chooni?
Niliingia chooni nikadondoka nikadumbukia.
Oh.
Lakini walipokuja kuniokoa wamenipeleka hospitali, nimeongezewa damu maana damu zilikuwa natoka nyingi sana. Nikarudi nyumbani zilivyokata. Lakini nilivyorudi tu nyumbani nikawa napandisha mapepo nakimbia.
So unajua hichi choo kikidondoka eh? Wenyewe wanasemaga si dalili nzuri. Lakini kwetu sisi hakuna dalili nzuri wala mbaya. Mama, inua mikono kuanzia leo. Inua mikono yako. Funika macho yako.